Serikali ikiendelea kutia jitihada kuhakikisha kuwa Wakenya wanafaidika na mpango wa afya kwa wote.
Unaweza ukapata matibabu.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha leo hii amefanya kikao na wananchi kutoka kaunti ya Makueni kuwashirikisha moja kwa moja na pia kupata maoni yao kuhusu mswada wa afya kwa wote na pia vipengee vinavyohitaji kubadilishwa. Hapa akisema kuwa bima ya afya ya NHIF haikufikia viwango hitajika kuwahudumia wananchi.
Kuna wakati nyinyi huenda hospitali kutibiwa na ukiandikiwa barua na daktari anakuambia uende ununue dawa huko nje. Huwa inafanyika? Semeni na sauti, huwa inafanyika? Kwa hivyo kuna shida. Asante. Pia niwaulize nyinyi watu wa Makueni, kuna wale kati yenu huwa wanalipa kadi ya NHIF na ukienda kuhudumiwa pale unaambiwa a, hii haifanyi outpatient mpaka ulazwe ndio utumie kadi. Huwa mnaambiwa hivyo? Good. Wacha pia niulize, kati yenu kuna wale mnagonjeka na ukienda na hiyo kadi yako unaambiwa hapana, hii lazima uongezewe pesa ndio utibiwe. Kwanza hii afya na hii mambo ya NHIF, si mnaona ilikuwa shida tupu.
Mpango wa afya kwa wote unanuia kuhakikisha kuwa wananchi wanapata matibabu bila ya matatizo yoyote ya kifedha, ukijumuisha magonjwa sugu kama saratani, ajali za barabarani na pia kuhakikisha kuwa madawa yanatosha katika mahospitali.
Transplant inalipiwa, madawa ya kutumia baada ya transplant inalipiwa. So I want to solve a problem. Lazima nihakikishe wewe ukienda hospitalini, ile dispensary iko karibu na wewe, ukitibiwa kuna dawa unapewa, hauambiwi ununue nje.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior akidokezea kuwa ni vyema mapato yanayotozwa wananchi pia yaweze kushughulikia wagonjwa wengine iwapo mwenye kulipa hajapata tatizo ama ugonjwa kwa muda mrefu na kuhakiki utumizi bora wa pesa hizo.
Personally, I have no issue paying, provided ile pesa ninalipa inahudumia watu 10, si ati iende kwa mfuko ya mtu. That has been the problem with NHIF. Tunalipa, mimi nimelipa miaka 10, sijui imekuwa ikilipia nani. Ile pesa nilikuwa nikilipa inafaa kuwa ilikuwa inalipia mtu mwingine. So if and I, this is a proposal, ule mtu ambaye amesajiliwa akuwe na account so that at the end tunajua huyu ametumia kiasi fulani, Mutula hajatumia NHIF, kwa hivyo ilipe Mutiso, Mwikali, Wambua hivyo, so that they can be attended to. Last week tumefanya eye care here, and because Rotary International walipa 5,000, hapa kulijaa watu maajabu.
Aidha, seneta wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo amesema kuwa iwapo wananchi wengi hawatakubaliana na mpango huo au mahakama kuusimamisha kwa kukosa vipengee mwafaka, ni jambo la busara Wizara ya Afya kutupilia mbali. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse akipinga madai hayo.
Hii sheria wananchi wasipoikubali haitalazimishwa kwao. Bado tutaenda kotini. Mimi ni wakili na hiyo ndio kazi yangu. Tuende tuilainishwe na koti, na lazima ile inatoka kotini tuheshimu koti. Koti ikisema wananchi wameumia na hii vitu, tukubali, serikali ijipange, ama namna gani?
Fredrick Wambua, Undugu TV.